Haleluya! Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze. Hiyo ni Isaya 60 mstari kuanzia wa kwanza. Inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, akakutoe kwenye giza hii siku ya leo, akakutoe kwenye ukiwa na uteso hii siku ya leo, akakutoe kwenye ziki na tabu hii siku ya leo. Mungu wa Eliya, yeye ambaye ni Mungu anayejibu kwa moto, ni Mungu ambaye yeye anateketeza kazi zote za adui, akateketeza hizo kazi za maadui walizozijenga kwenye maisha yako. Haijalishi adui yako ana nguvu kuliko wewe, haijalishi watesi wako ana nguvu kuliko wewe, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni muumbaji, yeye ambaye ni msaada, yeye ambaye ni tumaini, yeye ambaye ni kimbilio, anasema hii siku ya leo, ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa kuwa wewe ni nuru ya ulimwengu. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 kipengele A, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana Biblia inakutambua wewe ni nuru. Haijalishi giza limekusogelea, haijalishi adui yako amekuketisha kwenye giza, kama jinsi kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 3 kwamba adui amefuatia nafsi yako, ameulaza chini uzima wako, umekuwa kama mfu asiyekumbukwa, na amekuketisha gizani. Mungu wa Eliya akakutoa kwenye hilo giza la magonjwa. Mungu wa Eliya akakutoa kwenye hilo giza la madeni. Mungu wa Eliya akakutoa kwenye hilo giza la umasikini kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Yesu Kristo ndio chanzo cha kila kitu. Yeye ni njia, yeye ni mtetezi, yeye ni msaada. Akasimame upande wako, si kwa sababu ya haki yako, ila ni kwa sababu ya jina lake. Akajitukuze kwenye maisha yako, akakupe nuru kwenye maisha yako, biashara yako ikaonekane tena, biashara yako ikapate wateja tena, huduma yako ikapate washirika tena. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni mwaminifu, akawe mwaminifu kwako, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuita, hajakuweka kwa bahati mbaya. Upo duniani kwa kusudi maalum. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza itafunika dunia na giza kuu kuzifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, utukufu wake ukaonekane juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujilia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako tazame pande zote, wote wanakusanyika wanakujia wewe. Wana wako wanakuja kutoka mbali, na binti zako waliobebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa Baali utageuzwa na kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Mungu akakuletea utajiri wa mataifa kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ni Baba, kwa kuwa yeye ni msaada, kwa kuwa yeye ni mtetezi, kwa kuwa yeye ni mwanzo, kwa kuwa yeye ni mwisho. Yeye akaanzishe kazi njema kwenye maisha yako. Hii siku ya leo ikawe siku ya kitofauti, ikawe siku ya kipekee. Akusaidie, akutetee, akushindie, akupe haja ya moyo wako. Tarukia mstari wa 11. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Mungu akafungua milango ya baraka, milango ya washirika, milango ya wateja, milango ya fedha, milango ya amani kwa jina la Yesu. Waliokusahau akakukumbuke sasa. Waliokuwa wamekusahau akakukumbuke sasa. Ulisaidia wengi enzi zako. Mungu aliziumba mbingu na nchi akakukumbuke.
Soma kitabu cha Zaburi 68 mstari nitaanzia wa kwanza. Zaburi 68 nitaanzia mstari wa kwanza. Tasoma kama ilivyoandikwa. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao ukimbia uso wake. Mungu akaja kwenye maisha yako. Haleluya. Yaani Mungu wa Eliya akija kwenye maisha yako, adui wanatawanyika. Haijalishi wamekaa kwenye vikao, wamesema neno. Yaani akija tu lazima wakimbie. Haleluya. Napenda sana Mungu. Sisi tunajua alikotutoa. Tutoa mbali. Kwa kweli ni baba kwetu. Hajawahi kutuacha wala hajawahi kutupungukia. Yeye ni Mungu mweza wa yote. Ametuwezesha sisi, akakuwezesha na wewe. Ametusaidia sisi, akakusaidia na wewe. Haleluya. Kama moshi upeperushavyo ndivyo wapeperushavyo hao. Hao watu gani? Hao wachawi, hao majini, hao mapepo, hao mashetani, hao maadui, hao watesi. Mungu akawapeperushe kwa jina la Yesu. Kama nta yeyushavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wanavyoyeyushwa. Haleluya. Usoni pa Mungu wa Eliya. Mstari wa 3. Bali wenye haki ufurahi. Mungu wa Eliya akakupe furaha kwa jina la Yesu, na kushangilia uso wa Mungu wa Eliya. Naam, upiga kelele kwa furaha, piga kelele kwa furaha. Haleluya. Mungu akakupe furaha isee. Umeteseka sana, imetosha. Imetosha. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Emsema mimi sio mgonjwa, mimi sio masikini, mimi sio hivi hivi. Haleluya. Utakula matunda ya kinywa chako. Sema mimi ni tajiri, mimi ni mzima, mimi ni mheshimiwa. Haleluya. Mimi ni Mungu, nisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara apate kupita majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu akalisha wapweke nyumbani, watoa wafungwa wakae hali ya kufunguliwa. Mungu akakufungue. Yaani wewe unafunguliwa na Mungu, Mungu akakufungue hapo ulipokaa. Weka mkono wako kifuani. Baba utukufu, muumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, huyu mtu anayenifuatilia na kuniangalia, huyu mtu ambaye ametoa bando lake, huyu mtu ambaye Yesu Kristo ananiamini, Baba, ninatuma moto wako ukamtetee, moto wako ukamfungue, moto wako ukamsaidie zaidi. Mtakatifu Mungu wa Eliya, umesema kwamba kila niaminie hata tayalika. Umesema katika neno lako Yesu Kristo, kila ajaye kwako hutamtupa nje. Baba, usimtupe mtu huyo wala usimuache yeye na familia yake. Baba, wahifadhi, watunze, walishe, wavishe, wainue. Neema yako tena Yesu Kristo ikaje tena kwenye maisha yao, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naendelea kusoma. E Mungu, ulipotoka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani, nchi ilitetemeka, naam mbingu zikadondoka usoni pa Mungu, hata Sinai usoni pa Mungu, Mungu wa Israeli. E Mungu wa Eliya, ulinyesha mvua ya neema, ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Narudia kusoma mstari wa 9. Hii 62 na ni 68 mstari wa 6 Zaburi. Mstari wa 9. 68 mstari wa 9. Naendelea kusoma. E Mungu wa Eliya, ulinyesha mvua ya neema, ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu. E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kweli. Pokea nguvu ya rohoni. Pokea nguvu ya maombi. Pokea nguvu ya kusoma neno la Mungu. Pokea nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 10. Kabila yako ilifanyika Haleluya. Najisikia kurudia mstari wa 9. E Mungu, ulinyesha mvua ya neema. Weka mkono wako kichwani. Mungu akakunyeshea mvua ya neema kwa jina la Yesu. Mungu akakunyeshea mvua ya neema kwa jina la Yesu. Mvua ya neema kwenye huduma yako. Mvua ya neema kwa watoto wako. Mvua ya neema, mvua ya neema ikanyeshe kwako. Mvua ya hela ikanyeshe kwako kwa jina la Yesu. Mvua ya watu ikanyeshe kwako kwa jina la Yesu. Mvua ya watu, watu kukuamini na kukufuata, kanyeshe kwa jina la Yesu. Mvua ya kibali, mvua ya neema, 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 neema imefunguliwa, neema kwa wazee, neema imefunguliwa, neema, neema, neema imefunguliwa, neema kwa wamama, neema imefunguliwa, neema, neema, neema imefunguliwa, neema kwa wababa, neema imefunguliwa, neema, neema, neema imefunguliwa, neema kwa vijana, neema imefunguliwa, neema, neema, neema imefunguliwa, neema kwa watoto, neema imefunguliwa. Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, fungua malango ya neema sasa, mtu huyu akapate ajira. Fungua malango ya neema sasa, mtu huyu akapate kazi. Fungua malango ya neema, e Mungu wa Eliya, mtu huyu akapate mtaji. Fungua malango ya neema, e Mungu wa Eliya, mtu huyu akapate masomo tena akajiendeleze, mtu huyu akapate pesa, mtu huyu akajenge, mtu huyu akaoe, mtu huyu akaolewe, mtu huyu akanenepe, mtu huyu akapendeze. Mungu, fungua milango hiyo, e Bwana. Ninakuhimidi na kutukuza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina.